Amenibariki kupata mwanga. Unajua mwanaume akiwa mwanga inakuwa rahisi kwako wewe kuona mbele, si ni kweli? Ndio. Kwa hivyo sasa mimi nimesimama hapa leo mbele yenu kama mtoto wenu, na yangu ni machache, hayatakuwa mengi. Nafikiri mengi yametajwa. Nataka tu kuwauliza swali moja. Nani alikuwa anajua kabila la Adam na Eve? Dzombo. Na kabla nifike hapo, wacha nirudi nyuma kidogo, niwaambie kwamba safari hii mimi sijakuja kumsalimia baba. Safari hii sijakuja
Kusalimia baba.
Safari hii mission yangu ni tofauti. Nimekuja na sasa sijakuja peke yangu, sawa sawa. Nimekuja na nikawaletea mzee. Hapo mnaona pako vipi?
Kwa sawa.
Si hapo pako sawa? Asante. Sasa katika kutembea tembea kwangu kuna mambo machache machache nimegundua, na nimegundua ugonjwa tuko nao hapa ni ukabila. Sawa sawa. Na Muislamu hajui Adam alikuwa kabila gani. Sawa sawa. Mkristo hajui Adam alikuwa.
Kabla
Leo ukienda kutembelea maternity kama akina mama wamejifungua na ukute watoto pale wamelazwa, watoto wa siku moja mbili, unaweza sema watoto ni kabila gani?
Wako sawa wote.
Nani anajua huyu mtoto anaweza kuwa kabila gani ukimwangalia hivi? Huyo mtoto wewe ukimchukua uende ukamlelee Kisii, atakuwa kabila gani? Atakuwa Mkisii. Kile nataka kusema ni kwamba Bwana Mango Maembe, umesema wewe ni maembe, hiyo nao siwezi sahau. Ni kwamba sisi wanadamu tunapokuwa watu wazima ndio tunaleta kasupa ya nini?
Ukabila.
Na tukishaleta hii kasupa ya ukabila, inaendelea inapenya, inapenya mpaka inagawanya na inapenya mpaka watu wanauana. Na tukiendelea kupenyesha ukabila, inakuwa kupata maendeleo ni nini? Ni ngumu.
Sana.
Ni ngumu sana. Kwa kuwa leo mafuta yamepanda, si ni kweli? Ni kabila lipi linauziwa mafuta bei rahisi? Kwa sababu wewe ni kabila special. Si sote tunauziwa mafuta bei moja? Kwa hivyo mtu akisimama hapa, pasta leo ameongea vizuri akasema kuna pasta ambaye anafanya mema lakini anajificha kwenda kufanya maovu. Si ni kweli? Huyu pasta wewe ukimwona ni mzuri, anahubiri, lakini hakuna mambo anafanya ambayo hayalingani na Biblia. Si ni sawa? Wanasiasa huwa wao ni watu wa dini gani? Ushaijiuliza huyu mwanasiasa yeye ni wa dini gani? Ha? Ati? Hawana dini. Sasa wacha nikwambie leo, hao wako na dini venye pia hao mapasta wako na dini. Tofauti ni matendo yao. Kama venye kuna pasta ambaye yeye atahubiri mazuri na afanye maovu, matendo yake yeye ni maovu. Mwanasiasa atasimama hapa aseme anataka kuwatengenezea barabara, mkimpatia kiti, kwa sababu matendo yake, kwa sababu hakuwa na ile nia ya kufanya vile, atafanya, atatengeneza hiyo barabara kwa sababu hakuwa amepanga. Ni sawa na huyo pasta ambaye anakuja kukuhubiria akikwambia usiue na usiibe na usifanye uzinzi, na yeye tayari ana wake wanne ameweka mimi. Akona tofauti gani na yule mwanasiasa anakuja kukudanganya kwamba ukinichagua nitakutengenezea barabara, ukinichagua nitakupatia maji, na hafanyi? Wako na tofauti? Hawana tofauti, kwa sababu uongo ni nini? Ni uongo. Kwa hivyo nataka tuelewane kitu kimoja. Mimi nikimwangalia baba hapa, mimi sijui ni kabila gani, na sitaki kujua. Sawa sawa, sitaki kujua kwa sababu huyu ni ndugu yangu.
Na yuko Dzombo na anahitaji huduma za serikali. Ishu ya ukabila wake hainihusu. Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi ninaposimama hapa, nasimama kama kiongozi ambaye anatafuta kuongoza watu wa Dzombo bila ubaguzi. Na tukasema aje, tunajua watu na matendo yao. Labda mtaniambia hatujakupatia kiti, kwa hivyo hatuwezi jua matendo yako, si ni kweli? Lakini si leo kuna watu wanakuja kuomba viti na mlikuwa mmewapatia. Walitenda aje? Ha? Hawakutenda, si ndio? Lakini si ndivyo? Kitu ya tatu ambayo itafanya mwapatie wakwehu, maneno matamu ambayo hayana matendo. Kwa sababu kama mtu ashakuja akakwambia nitafanya na ukampatia nafasi na hakufanya, akija mara ya pili wewe utampatia nafasi kwa nini? Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo mimi nataka tukae chini tujiulize, tunataka Dzombo iweje? Wewe unataka Dzombo ipi? Wewe unataka kuishi namna gani? Unataka kuwa unajua inaweza kuwa ni mimi naona tuko na shida lakini sisi tuko sawa. Unajua unaweza fikiria watu wako na shida kumbe hawana. Si ndio? Shida iko.
Shida ni kudanganya na kufanyiwi.
Shida ni kudanganywa na mfanyiwi. Sasa mara hii sasa, safari hii ninawahakikishia kwamba kama mtasikiliza, kama mtafanya nini? Mtasikiliza wanasiasa wakija, kwa kuwa watakuja wengi na watasema maneno mengi, lakini nataka muwe na macho ya kuangalia mbele, msiangalie tu sura. Niwapatie Wakenya, niwapatie ujanja wa kumjua mwanasiasa kama ni wa ukweli ama si wa ukweli. Nani anataka kujua? Mambo ni matatu. Ya kwanza, kuna kitu tunaita track record. Track record, tunakufuatilia wewe mahali umekuwa, miaka umekuwa, kwa sababu hakuna mwanasiasa atakuja kuomba kiti hapa akiwa na miaka 15. Si ni mtu mzima? Amekuwaje? Track record yake ikoaje? Ashaikuwa kwa chama, ashaikuwa mama wa chama, amekula pesa za watu ngapi? Sawa sawa. Hiyo tunaita nini? Ni mwizi huyu mtu, anatukana watu, ni mtu huishi na watu namna gani? Hiyo ni track record. Sawa sawa. Hiyo ni namba 2. Weka kidole hivi, namba 2. Ama awe ni mtu aina gani? Kuna mtu anaweza kuwa na pesa ya kwenda kipatia watu, pesa ambayo amefanyia kazi iko. Kwa hivyo siku utakapoona mwanasiasa akikupatia pesa, jua wewe umeuza nini? Barabara yako, umeuza elimu ya mtoto wako, sawa sawa, umeuza health yako, hiyo ambulance imeenda, umeuza kila kitu. Kwa hivyo mwanasiasa akikupatia pesa, usifikiri hatazipata hizo pesa. Atafanya nini? Na ukikutana naye kwa barabara, kwa sababu alinunua kura, utamuuliza kuhusu barabara? Huwezi kumuuliza kuhusu barabara. Jambo la tatu, ukabila. Hayo mambo matatu. Nikija kukuomba kura nikwambie, unajua wewe ni kabila yangu, nipe kura, jua hakuna mahali naenda. Si ni kweli? Kwa sababu nitakuja na story sasa, ngoja, wewe ni Mkamba, bwanako ni Mduruma, nimekuja nimekuomba kura ya Mkamba, nimeomba ya Mduruma. Kwa hivyo hayo mambo matatu, tuchungane na hayo mambo. Tukimaliza hayo mambo matatu, tutaweza kupata viongozi wanaofaa. Tumeelewana? Na kazi ya pasta ni kutuombea, kutuonesha njia ya kwenda wapi. Na kazi ya mwanasiasa? Kazi ya mwanasiasa ni kushika watu wake mkono, awapeleke wakaone maendeleo ya hapa duniani. Kwa hivyo tukiona mwanasiasa tusimuone kama ni adui.
Tuone ni kama tunahitaji kiongozi ambaye atatufaa na ambaye anaweza kututolea zile shida tuko nazo akitupatia mwongozo. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo kufikia hapo naona ni kama nimemaliza na natoa shukrani. Na kwenye huu uchaguzi ningetaka kuomba nafasi ya kugombea kiti cha MCA. Tumeelewana? Na kama ambavyo mmeelezwa kidogo ni kwamba niko na experience ya kudeal na community. Sawa sawa? Nimejikuta mimi kwamba kumbe ninapenda kufanya kazi ya nini? Ya jamii. Na unaona unaweza kuwa hujui kama venye sisi tumeona huu pasta mara ya kwanza, but tumeona kitu ndani yake. Yeye anaweza kuwa hajui. Na mimi nimejikuta nikikaa mahali, nimeketi chini kwa mkutano wa wazazi, sijafungua mdomo, sijaongea, wananiambia we madam simama. Simama wewe ndio unataka utuongoze. Umeona? So nimeitikia mwito, lakini nikasema sitaongoza mbali. Acha nirudi nyumbani, kwa kuwa nyumbani ndio nimeona kuna shida zaidi. Na siasa zitapigwa sana. Huyo mama aliolewa, hata tulikuwa na yeye tukafanya naye harusi na akaolewa, si ndio? Kwa hivyo atachukua kiti afanye nini? Mtawaambia aje wakisema hivyo? Washindwe katika jina la Yesu. Kristo. Nyinyi ni nini? Mtu akikwambia hivi, nataka umwambie aende asome andiko la Mwanzo sura ya 2 mstari wa 20 na ngapi? Na 4. Nani ako na Biblia karibu? Genesis 2:24.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Asante Pastor. Ati ni nani anaacha baba yake na mama yake?
Mwanaume.
Ama huyo amesoma Biblia? Umesoma vizuri? Nimesema nini?
Mwanaume atamwacha baba yake na mama yake.
Atafanya nini? Sasa mimi nimembembeleza huyu mfalme wangu, nikamwambia kwani tumekaa miaka 20? Twende kwetu na sisi tukakae mingapi? Alafu tukimaliza 40 tutaangalia ni wapi tutaenda kukaa. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo mimi niko hapa kukaa. Kwa hivyo mtu asikwambie ati huyu anaenda. Hakuna mahali ninaenda pastor. Tutakutana tu huku kwa soko tukinunua maembe. Sawa sawa? Asanteni sana kwa muda wenu na nashukuru sana.